Baba, nimekuja mbele zako, nasogea madhabahuni pako, maana sasa nimejua siri za ufalme wako. Ndio maana nimekuja, nimekuja, nimekuja Baba, univushe na kunitendea haya. Amen.
Mtazamaji wa Niuweza TV, tuko katika kanisa la Sauti ya Nabii Ni Uweza wa Mungu lililoko hapa Mulia Damu, ambalo linaongozwa na nabii mkuu Nicholas Caleb. Hivyo siku ya leo ni siku ya Jumapili ambayo huwa inafanyika hapa ibada kubwa yenye utukufu. Hivyo nami kama mtangazaji nikaona kwamba ni vyema na mimi nishiriki upako wa namna hiyo.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa
Yeriko ulikuwa umefungwa,
kwa sababu ya wana wa Israeli.
ndio
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
hapana aliyetoka wala hapana. Kuna kitu kimezuia. Kuna mtu unagandishwa hapo hapo. Sema amina. Unagandishwa hapo hapo, unashikishwa hapo hapo. Anasema hakuna aliyetoka wala hakuna aliyeingia. Kuna ukuta. Mstari wa 7 wa 5 anasemaje?
Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe
Watakapopiga hizo pembe,
za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta,
ndio nanyi. Hii ni sauti ya tarumbeta na kuletea. Walifanyaje waliposikia sauti ya tarumbeta wao?
watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu,
Ndio nakuletea sauti ya tarumbeta. Kanuni ni nini? Watapiga kelele kwa sauti kuu.
kwa sauti kuu.
Usaa unatoka miaka mingapi?
Mitano
Miaka 5. Amemleta hapa tukamwombee, na kwa kawaida tukampa mafuta ya upako.
ya upako.
Sema amen. Akamwekea mafuta, akampaka mafuta ya upako, usaa ukakauka. Sasa ana muda gani?
Miezi 3 sasa amepona, amekauka kabisa.
Miezi 3, yani hakuna usaa kabisa wala harufu yake.
Imekauka kabisa.
Imekauka kabisa. Lakini baada ya usaa kutoka, watu sasa wenye hila wanamfanyia kampeni mume wake amzuie kuja kwenye mao. Hii niseme ni watu wenye hila kabisa. Ila huyu hadi analia. Watu wanamwambia si uende tu kanisa yako, si uende tu wapi, lakini yeye anakosa amani. Mimi sikujua kama anakuja, maana nilipigia simu ananiambia niombeeni tu, baba yuko nyumbani leo amepiga kambi, anataka aone kwamba ataondoka.
Yaani wiki yote imeisha hajatoka nyumbani kabisa. Na leo nikaona tu kama haondoki, ndio maana nikakupigia simu sababu nimeona haondoki. Niliporudi majani nikaona ameondoka, na mimi nikavaa haraka haraka nikaja. Sababu roho inaniuma, yaani nimeteseka muda mrefu, hamna mtu ananisaidia, nateseka mwenyewe. Yaani ni Mungu amekuja kuniokoa hapa, mtoto wangu amepona. Mpaka alikuwa ameshakuwa kisui kabisa.
Alikuwa kiziwi kabisa asikii, alikuwa ashakuwa kiziwi kabisa asikii.
Ameshakuwa kisui kabisa sikii. Nilipomleta hapa amepona, na mimi sitaki niache hapa, yaani roho inaniuma, watu wananipiga.
Mahali penye majani mazuri, mbuzi utampiga, utamuua. Sema amina. Malisho utapiga, utaua, lakini yeye anataka kwenda kula. Sema amen. Kwa nimejaribu kutoa mfano tu, mama wala usilie. Kwa hiyo hawezi kukuambia mimi nina mganga, ila ukweli ni kwamba kuna mahali anaenda. Sasa wewe ukienda na maombi yako unaharibu kazi yake. Na mimi nataka nikwambie, afe kipa afe beki, lazima shetani atambue ukuu wa Jehova. Sema amen. Haleluya. Piga kelele, sisi hatuachi. Sema amen. Na useme usemavyo, tunaijua siri ya ufalme wa Jehova. Mungu anataka kama leo, kaa hapa tunamaliza kazi.
Amen.
Nataka nikwambie watu zaidi ya 27 leo. Yaani kuna historia unaondoka nayo leo.
Ninasema ngome lazima ianguke, asema Bwana majeshi. Huduma ya Mungu ameiweka kwa watu waliowachagua.
Amen.
Kaketi. Kuna watu Mungu amewapa mkataba wa kufanya kazi naye.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na anachokitaka Mungu ni matendo kama haya. Yaani mtu alikuwa hawezi, sasa anaweza.
Amen.
Alikuwa anateseka, sasa hateseki.
Amen.
Huyu alikuwa hapati usingizi, anapata usingizi.
Amen.
Mgongo unauma, unapona.
Amen.
Hiyo ndiyo oda ya Jehova aliye hai.
Mpaka unajikojolea. Unaanguka na unajikojolea.
Tena sio mara moja kwa siku, hata mara sita.
Yaani kila ukianguka unajikojolea.
Na ulimi unang'ata, yani kila kitu unaumia.
Sasa mfano mtu kama huyu, uko kidato cha ngapi sasa?
Cha nne.
Cha nne. Utatoboa? Una uhakika kutoboa? Eh?
Ndio.
Lakini hebu wapendwa wasikilizeni. Huyu ameanza kuanguka kifafa akiwa mdogo. Darasa la 6.
Wako vuruga, ita mamlaka kwenye mikono yako. Ita mamlaka kwenye mikono yako. Ita mamlaka. Leo ni siku ya jambo. Leo ni siku ya jambo. Leo ni siku ya kufa. Ona hiyo nguvu inavyoshuka kwako. Ona nguvu inatawala. Ona hiyo nguvu inatawala kwako. Imeshuka hiyo. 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 Kwenye mikono. Kishiba kwenye mikono. Kishiba kwenye mikono. Pasua. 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 Piga. Kata. Vunja. Bomoa. Aina zote. Piga. Pasua. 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 Kamata. Kamata kabisa. Vunja. Vunja. Endelea kuvunja. Vunja kila roho. Vunja kila roho. Vunja kila roho. Bomoa. Bomoa baba. Bomoa. Bomoa. Kamata. Upanga wa moto. Shika kwa mamlaka. Upanga wakao. Piga juu ya boma lako. Piga juu ya ndoa yako. Piga, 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 piga. Pasua. Piga, piga.
Baba, nimekuja mbele zako, nasogea madhabahuni pako, maana sasa nimejua siri za ufalme wako. Ndio maana nimekuja, nimekuja, nimekuja Baba, univushe na kunitendea haya. Amen.